Nini? Akasema nataka kuona, si aliona? Bwana Yesu apewe sifa. Katika Wafilipi 2:13 anasema ni Mungu atendaye kazi ndani yetu kwa njia ya kutaka kwetu na kunia kwetu, ili aweze kulitimiza kusudi lake takatifu kwako. Hapo tunaangalia uhitaji mkubwa wa wana wa Israeli jangwani. Uhitaji wao mkubwa ulikuwa ni hamu ya nyama. Na wewe huko jangwani, huko Dar es Salaam, labda uko Mwanza, labda uko Mbeya, labda uko Bukoba, uhitaji wako mkubwa sio nyama. Wewe uhitaji wako mkubwa ni mke. Labda wewe uhitaji wako mkubwa ni mume. Labda wewe uhitaji wako mkubwa ni cheo kazini. Labda wewe uhitaji wako mkubwa ni mtoto. Leo, kwa sababu hiyo ndio haja ya moyo wako, Mungu ataleta kwa upepo wa kisulisuli ile haja ya moyo wako uweze kuipata. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waletee nyama, nyama tu ndio waletea. Nitatuma upepo wa kisulisuli uende mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, uende baharini ulete kwale. Kwale ni ndege, kwale ni kuku wa porini, kwale ni mtamu kuliko nyama ya kuku wa kienyeji. Nyama ya kwale ni tamu kuliko kuku wa kizungu. Maana yake Mungu aliwapa the best. Katika nyama alileta the best quality. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema ndipo wana wa Israeli wakakuwa na masua macho, wakaambiwa nyama imeshakuja, imezunguka kambi yetu yote, kimbia upande huu, upande huu utaenda na mtakuta kwale. Wakawa wanashangaa, kwale wale tunawajua sisi. Kwanza kwale afugiki, kwanza kwale huwezi kumtega, ana akili kama nini, utaweka mitego yako atairuka. Huyu ndio kwale. Is a clever bird, ni mjanja. Nasema kwale kweli wanaweza kuja kwale, alafu tuwakamate kama bata, inawezekana kweli? Mungu akasema kwa upepo wa kisulisuli. Sasa upepo wa kisulisuli ni nini? Upepo wa kisulisuli ni nguvu za Mungu. Upepo wa kisulisuli ni Roho Mtakatifu. Upepo wa kisulisuli ni muujiza. Kwa njia ya muujiza chochote kinawezekana. Kwa njia ya muujiza Mungu anaona kukupa unalolitaka. Pengine wewe njaa yako ni gari. Weka fresh wakati kama huu. Kwa upepo wa kisulisuli, pokea gari lako kwa jina la Yesu. Pokea gari lako kwa jina la Yesu. Pengine wewe njaa yako kinachokukondesha ni mtaji wa biashara. Pokea mtaji wako kwa jina la Yesu. Kwa upepo wa kisulisuli, pokea pesa za muujiza. Pata mtaji kwa jina la Yesu. Wewe una nini? Katika Matendo 16 mstari ule wa 29 ambapo 30. Nyosha mikono juu, pazie Bwana sauti kwa ajili ya Tanzania, nchi yako. Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunainua taifa letu la Tanzania mikononi mwako.